Vizuri. Ulimwengu wa giza wakamuona huyu mtu, wakaona kuja tupokonye haya maombi, hiyo kiu ikaondolewa. Sasa unajaribu kwenda lakini hauendi, unajaribu kupaa anga za maombi lakini hakuna, mpaka unafunga lakini bado. Lakini kuna makanisa mengi hii dunia, lakini tumfike mahesabu ni yote yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wengi dunia nzima, lakini kati ya wahubiri wengi kuna wahubiri wachache wanajulikana dunia nzima ambao hata si wa nchi hii na unawajua. Bwana Yesu asifiwe. Na unawajua. Kilichosababisha wajulikane ni kuvunjiwa mipaka na kufunguliwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa linatamani kupiga hatua, lakini kanisa hatua hazipigiki. Hakuna mchungaji ambaye anang'ang'ana kwa huduma akiwa na furaha. Hakuna anayeng'ang'ana kwa huduma usiku na mchana huwa analia machozi. Ashawainung'unika mbingu, mbona Mungu huduma haifunguki? Kinachomzuia asipite ng'ambo, mipaka. Sema mipaka. Kwamba mimi na wewe tunabebwa na mambo ya ukoo, mipaka ya ukoo ndiyo ambayo inatubeba. Ikiwa donge ni si takatifu, yaani limbuko si takatifu, maandiko yanasema hata donge lote halitakuwa takatifu. Ikiwa madhabahu ya Mungu ni chafu, ina uasherati, ni lazima nikikuwekelea mkono utabeba roho ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa madhabahu ya Mungu imejawa na miujiza, ukiwa chini ya miujiza hapa, utaekelea mtu mkono na atapona. Kwa hiyo anointing iliyo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa madhabahu ya Mungu iliwahi ombea mtu mwenye presha akapona, hata wewe mwana utaombea mtu mwenye presha na itaondoka, kwa sababu unatembea chini ya anointing ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo akasema kadhalika donge zima litakuwa hivyo hivyo. Leo nasema ikiwa kuna mambo unaona kwa maisha yako hayako sawa na vile madhabahu ilivyo, jaribu kivyovyote ili ya kwamba madhabahu ilivyo nawe uwe kama hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tulivyo tunastahili tufanane na shina. Shina ni nani? Tukirudi pale kwenye Mathayo 10 24 na 25, Yesu alisema ikiwa walimuita mwenye nyumba hii Beelzebuli, je, si zaidi nyinyi? Shina letu kuu, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba ikiwa mimi mwenyewe Yesu Kristo ameniita Beelzebuli, je, nyinyi si mtaitwa wachawi zaidi? Inamaanisha kwamba utafanana na Yesu na watu watakwambia kwamba unatumia nguvu za giza. Kwa hivyo shina letu sisi tunastahili tufanane na Yesu. Ukiwa mhuduma unastahili ufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa madhabahu hii anatenda wazi wazi, si heti ya kwamba kuna mtu alifanya miujiza hapa na ukiuliza yuko wapi, namba alienda tu safari atakuja hapa, wote akishuhudia yuko, lakini hapa tunaona akishuhudia wazi wazi. Vile vile anointing hiyo hiyo humfanya mwana madhabahu hiyo akafanya miujiza wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema usijisifu ya kwamba wewe ndio unalibeba shina, ni shina ndio linatubeba. Alimaanisha nini? Mipaka ya madhabahu hii ndio inakubeba wewe. Usije ukaenda kuombea mtu akapona akasema mimi si mchezo na nguvu hata kuliko mchungaji. Hii anointing ikakatika, ndugu yangu, unaekelea mtu mkono utashangaa hata pona. Asifiwe Yesu. Twabebwa na shina, mpendwa. Usione tunahubiri hivi, tumebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ninaheshimu mchungaji, maana mchungaji simheshimu. Ole wako.
Ukiona tunahubiri na ujasiri, tumebebwa. Mama amebeba pale alipo, ndio maana tunahubiri hapa. Asifiwe Yesu. Ujue ile roho inayotumia mtumishi wa Mungu imehifadhiwa na kutunzwa ndani ya mama mchungaji. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ukiheshimu, heshimu mzima mzima. Mwambie mwenzako heshimu mzima mzima. Tunabebwa na anointing. Yule mama alisema nilipigia simu mchungaji, hakushika simu. Ujue ile time hiyo simu ilipoingia tu hapo, kuna anointing hutembea katika ulimwengu wa roho mpaka wa hii simu niliyo nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliwahi tuma message kwenye simu kwa tatizo analolipitia. Alipotuma message ilipoingia hapa, anasema alipona huko. Na sijasoma akapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunabebwa. Kwa hivyo nasema ya kwamba mipaka, mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa shina litakuwa na uwezo, wewe nawe unapata uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kumulika shina la maisha yako, mwalimu wako namaanisha. Jaribu kumulika hivi, utapata kile ninachokiongea hapa, ya kwamba kwa anga fulani nyingine ya maisha yako umeweza kufungwa kwa sababu hizo anga zinaitwa ng'ambo nyingine hizo. Kuingia kwenye hizo ng'ambo kuna maroho. Nimekupatia mfano kwamba kuna huduma nyingi, ukiangalia mtu hivi unaona huyu mtu anakwenda kimataifa, lakini ukimuuliza miaka, amefika miaka 70, hajafika kimataifa, warudi nyumbani, lakini ndani kuna vitu za kimataifa, lakini hajafika kimataifa kwa sababu mipaka. Labda mahali alipo kuna anga imesimama, ikiondolewa hiyo anga, huyo mtu upaa na kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua jibu la maisha yako, kile unachokitafuta, njoo ule basi uangalie mzazi wako, kuliendaje kule kwa mzazi wako, jibu ushalipata mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Napatia mtu jibu hapa kwa kila kitu, hata masomo. Kabla uchape mtoto wako, hushiki mtoto wewe, unga hushiki, hujui vile vile tafuta pesa kwa shida wewe, mwanangu hushiki wewe. Swali ni kwamba wewe mwenyewe ulishika? Asifiwe Yesu. Wewe ndio ulikuwa kwanza shuleni ni mwalimu akija tena unaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani ukija kichwa kuuma. Leo hii fimbo anachapa mtoto, utapata laana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wafuate madhabahuni wafunguliwe. Hata kama watafuta kwa shida, lakini shida ndio inakusababisha mtoto ni bunga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, mwanangu huna heshima. Angalia bwana wako amekupiga hapa mpaka amekuleta hapa. Ukimwangalia mwenyewe alipiga bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa bwana akiongea, itabidi bwana anashuka chini, yeye ndio yuko juu. Bwana akasema teke nje. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka. Mwanangu wewe ndoa yake ina shida. Yako iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mipaka. Hili ni jambo la mtu binafsi. Hii ni injili ya wewe binafsi na yangu mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Hilo neno alilithibitisha, yamtosha awe kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mama alipambana na magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo alipambana nayo we, alafu naona mama badala afunguke akili atafute namna, mama anaanza kulaumu Mungu, magonjwa haya ni ya nini mwana? Magonjwa we, na yeye mwenyewe ndiye alimwanzalia. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka. Unatafuta visa kwenda nje, ukifika kwa ofisi unaambiwa ngoja kidogo, wanakufanyia interview medical, wanakufanyia. Ukitaka kuvuka sasa uletewe visa. Unajua visa ikija ni nini? Ni kweli, ni kwenda hapo kwa visa kunaanza. Wakikosa kuinuka kwenye kufanyiwa medical, wanakuja kwa visa. Anga mbili hizi, kwa medical na kwa visa. Kwa medical wanakuja kwa njia gani? Ukipimwa wanarusha kitu kwa kifua. Ukipimwa naambiwa kifua kiliingia baridi ukiwa mtoto mdogo, hauwezi enda nje. Bwana Yesu asifiwe.
Naambiwa chukua hii dozi uende ukameze, ukimaliza alafu uje. Wameza dawa we, ukirudi kipimo bado baridi iko pale pale kwa kifua. Bwana Yesu asifiwe. Si baridi, ni mtu ameketi hapo hapo. Hapa. Si kuna mama hapa alikuwa na hiyo shida hapa. Nilikutana kwanza huduma pale. Akaniambia nikiendelea kuhubiri hakuongea. Alikaa kwa muda. Ndipo sasa akaja akaongea akasema, "Pastor, kuna mambo unahubiri. Kuna kitu nilikuwa nimesema nimekiacha. Sitakifuatilia tena. Lakini unapoongea wewe unaniongelesha mimi. Si nikwambie tu maana naona utanisaidia." Nikamwambia nimeitwa kwa kazi hii. Akaniambia mimi niliapply visa mpaka sasa. Nilipata ile visa, nikaenda kwa training, alienda kwa training, nikamaliza, nikapelekwa sijui ni kwa nini tena nyingine. Anasema akaenda kwa medical kubwa, akapewa kifua kina shida. Mpaka leo nimemeza dozi kama saba, bado kifua iko hivyo hivyo. Passport yangu imebaki na yule agent. Mpaka ananipigia simu ananiambia hata nipa passport yangu ama nimlipe zile gharama, maana ananiambia safari yako naona uombe sana, ina shida. Nikamwambia ngoja niombe na wewe. Niliomba na yeye pale mpaka tulipoingia hapa deliverance ya mwisho. Hiyo clip iko kwa YouTube unaiona. Ilitoka zile pepo 20. Zilipotoka zile pepo 20 akaenda akapimwa mande yake. Alipoamka hiyo mande alikuwa na mafua kama vile sauti yangu unasikia. So alikuwa bila shaka nikaenda pima hapo nini utambuaje? Kuna baridi na mafua, upewe dawa. Yeye alienda pua zime.